Hamtaweza kuingia peponi mpaka muamini. Walan tu'minu hatta tahabu, na hamtokuwa waumini bora, hamtokuwa waumini wa kweli mpaka mpendane nyinyi kwa nyinyi. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema sahihi, hal lan tadkhulul jannata hatta tu'minu, kwamba hamtoingia peponi mpaka mwe waumini wa kweli. Walan tu'minu hatta tahabu, na hamtokuwa waumini wa kweli mpaka muweze kupendana nyinyi kwa nyinyi. Hal uallimukum, Mtume anauliza, je, niwafundishe bishaiin, jambo ambalo idha faaltumuhu dakhaltumul janna, mtakapolifanya hilo basi mtaweza kwenda peponi. Jambo gani hilo ya Rasulullah? Mtume anasema afshu salama bainakum, salimianeni nyinyi kwa nyinyi. Unapomuona mwenzako msalimie. Na kitu kingine Mtume akaongezea katika hadithi nyingine akasema, watabassumu ala wajhi akhika sadaqa, basi hata kutabasamu tu peke yake inatosha kuwa sadaka kwa ajili ya mwenzako. Hizi amali ndogo ndogo zinajazia katika daftari letu la amali saliha, la matendo mema, ambalo yaumul qiyama utakapoziona thawabu zake, basi Allahu akbar, utasema laiti kama ningeweza kufanya zaidi ya kile ambacho nimekifanya ningefanya. Hata kama mna magomvi baina yenu nyinyi, kwa kusalimiana mara kwa mara, Mwenyezi Mungu atatia nuru kati yenu nyinyi na yale magomvi yenyewe yatakaa pembeni. Utunzeni Uislamu wenu, itunzeni imani yenu, bega kwa bega mpaka yaumul qiyama, mkono kwa mkono mpaka peponi. Ndugu yangu Muislamu unanitazama na kuniangalia katika siku hii ya leo, nami pia naomba nichukue fursa hii